Asante mtazamaji jioni ya leo, natumai mzima nami pia niko mzima. Basi kazi ya Mungu ni nyingi sana siku hizi, tunasongwa na wakati, nakuta ya kwamba uko pande hii, uko pande hii, hata wakati wangu wa kuweza kuwa nawe sasa unakuwa mfupi, lakini ile hali ya kuweza tu kukabiliana na kasi ya Mungu. Wacha tuombe, tufungue mkutano. Baba wetu wewe uishiye milele, ni jioni njema, tunashukuru na kusema ni asanti kwa vile Baba umeweza kuwa pamoja nasi tangu asubuhi na hata sasa hivi Baba ungali kuwa pamoja nasi. Tunasema ni asanti, upewe sifa katika jina la Yahshua Messiah. Ninapoenda kuanzia ule ujumbe Baba, naomba ukaweze kuwa pamoja nami na tena wakati wa kutamatisha ukaweze kuwa pamoja nami na pia mtazamaji wangu. Na kwa machache naomba nikiamini umesikia na utatenda, maana nimeomba katika jina la Messiah aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Basi mtazamaji, kama ilivyo tu kawaida kuweza kutana na wewe kwa majaliwa tu yake Bwana, nimepata nafasi nyingine ili pia tukaweze kuendelea na kuchambua kuhusu maisha ya kinyumbani, maisha ya kifamilia. Na kwa kweli ni mengi sana tumeweza kusoma, na siku ya leo ningetaka tuweze kujikumbusha ya kwamba kama vile tunajua kwamba wewe na mimi tukiwa wazazi, sisi ndiyo nguzo la nyumba zetu, ni ukweli, na tunapaswa pia kushikilia ule msimamo na ile jukumu tuliweza kukabidhiwa na Mungu, ili tukaweze kuwalea watoto wetu na sisi wenyewe tukaweze kuwa tumesimama mahali ambapo panastahili. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kunipa nafasi hii niweze kunena na wewe. Natumai kwamba tazidi kubarikiwa. Basi pasipo kupoteza wakati, ningetaka tu nikukumbushe ya kwamba jana tuliweza kupitia kwa mambo kadhaa na tukaona ya kwamba wakati Eli alishindwa na kufundisha watoto wake, yeye pia hakuweza kuachiliwa, bali pia yeye aliaga dunia. Tuliona ya kwamba yeye ndiye hakuchukua jukumu za kuweza kuonyesha watoto wake njia za Mungu, na wakawa watoto wachafu sana, wakawa watoto wa kufanya mambo ya machafuko kwa watu wale wengine. Basi Mungu akaona ya kwamba ni vyema aadhibu wale watoto, na akaona ya kwamba kwa ile familia, kwa sababu tena Eli alikuwa kuhani, hata yeye ataadhibishwa, na hata ikaguza karibu familia yake yote kuweza kuguzwa na maafa na mambo tofauti. Mtazamaji, ningetaka ujue ya kwamba mambo na kukaa vile Mungu anavyopenda umewekewa wewe ili uwe kielelezo na kuweza kuonyesha kwamba Mungu yupo na hizi ndio zile njia ambazo ni za Mungu. Leo hii mtazamaji, ningetaka uweze kuangalia vile sisi wanaume tunavyofanya kazi kinyumbani na kwa watoto wetu. Unakuta ya kwamba kama nilivyosema jana ni kwamba ni vyema sana kuweza kuambia mtoto unakosea. Ni vyema sana unapomwambia unakosea, naye ujiangalie uone ya kwamba unamwambia unakosea kwa sababu pia wewe unatekeleza zile jukumu na zile njia ambazo zinafaa. Kwa hivyo wewe na mimi tuko na kazi nzuri sana ya kufanya, na uzuri wetu ni kwamba tuna kielelezo kwenye Biblia, vile wale waliotutangulia waliweza kuishi maisha mazuri wakitembea pamoja na Mungu, na wale walienda kinyume na Mungu vile waliweza kuangamizwa. Kwa hivyo sisi tuko na bahati sana, kwa sababu tuna wale ambao waliweza kututangulia na tunawaiga tu, tunafuata zile nyayo ambazo ni zao, ili pia nasi tukaweze kuigwa na wale watakaokuwa nyuma yetu, na ili wakati wa mwisho ukute ya kwamba zile kazi tulifanya zitaweza kusimama na boma zetu pia zitaweza kusimama. Nikasema boma zinaangushwa na kitu kidogo sana, maana hata Mungu anaingilia, anaona ya kwamba sasa hii boma hao watu hawasikizani, hakuna kitu anafanya, itakuwaje niweze kuwabariki? Biblia inasema kwenye kitabu cha Petro, wacha nisome tu kitabu cha Petro kidogo, chapter 3 kidogo, Petro wa kwanza 3 na mstari inaonyesha ya kwamba ni vizuri sana tunapoendelea kuishi tujue ya kwamba Mungu ni Mungu ambaye anataka sana Tuweze kumuomba na kuweza kutembea katika njia zake, na nyumba zetu zitaweza kuwa na baraka nyingi sana. Mlango wa 3 na haya ya 8 hadi ya 9, Biblia inasema namna hii. Inazungumzia kuhusu familia inayokaa vizuri. Verse 8 to 9 inasema wa kwanza inasema hivi wacha nianzie mstari wa 7. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Hapa sikiliza vizuri mtazamaji. Biblia inasema namna hii: sisi wazee tunapaswa kuweza kuwaheshimu sana wake zetu, tuwaheshimu sana wake zetu. Na ile hali ya kuwaheshimu wake zetu ni kwa sababu hii moja, hawana nguvu kama sisi. Kwa hivyo kwa akili zako wacha uwe na ile heshima kwa mke wako, kwa sababu hata kama ukimwambia fanye jambo, ana nguvu za kuweza kufanya. Mke ana ujasiri kama mwanaume wa kufanya chochote. Ndiposa unakuta maandiko yanasema tena, usije ukamkemea yule mwanamke, ni bibi yako, unapomnenea wacha kuwa na maneno ya kumrushia, ya kufanya audhike, kwa sababu Biblia inasema ana nguvu kama sisi wanaume. Kwa hivyo, na Biblia imeendelea kusema kwamba kama hatutakaa na wao, maombi yetu hayatafika, yatazuiliwa. Kwa hivyo tunapoomba wakati wote, ni vyema kuelewa ya kwamba kuna mahali maombi yanafika, yanawekewa kichungi, ionekane kama itafika. Kama nyumbani tumefarakana, hata tukiomba namna gani, yale maombi hayawezi kufika kwa Mungu. Kwa hivyo itatupindi tuwe na upendo kama vile maandiko yametuelezea. Verse 7, kadhalika ninyi waume, kaeni na heshima. Kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu. Maana ana ile nguvu kama vile mwanaume ako na nguvu. Kwa hivyo hapa mwanaume ameonyeshwa ya kwamba anapaswa kuwa kielelezo, kwa sababu yule mwanamke ambaye ni mke wake ana nguvu. Kwa hivyo hakuna vile atakuwa na nguvu za kuweza kujizuilia mambo yote. Ndiposa unaporudi pale bustani utakuta ya kwamba wakati tu Adamu alitengana na mume wake kidogo, na mke wake kidogo, Adamu akatengana na mke wake kidogo, Shetani alipata mwanya haraka sana na akaweza kuingilia yule mwanamke na akaweza kufanya Adamu akosee, kwa sababu aliongea na mwanamke akamdanganyilia na ikafikia kiwango ya kuweza kula yale mti matunda, ule mti ambao alikuwa amekanywa wasile. Na hapo ni kuonyesha kwamba mwanamke hakuwa na uwezo wa kujizuilia, hakuwa na nguvu za kujizuilia. Na ndipo maandiko yanasema ya kwamba hawana nguvu kama wanaume. Na ndiyo sababu nakuta ya kwamba wanaume wanawekwa kipaumbele wawe viongozi kila mahali, kwa sababu wako na ujasiri. Shetani hawezi kupata mwanya kwa haraka. Ukisoma kitabu cha Ayubu 2 unakuta ya kwamba hata mke wa Ayubu alipoona ya kwamba magonjwa yameshindi mumewe, aliona ya kwamba mwambie akaweza kutukana Mungu. Hakujiuliza akitukana Mungu akufe, yeye atabaki na nani? Ana nguvu. Mtazamaji, mwanamke ana nguvu kama vile mwanaume. Kwa hivyo mwanaume ako na uwezo mwingi sana wa kuweza kustahimili mambo mengi. Ukiangalia Musa, zile jukumu alikuwa nazo zilikuwa nyingi sana na kali sana. Akaweza kuteteshwa na umati mkubwa wa watu, akaambiwa chagua wazee wengine wanaume pia 70, maana mwanaume ako na nguvu, na Mungu anajua kwamba mwanaume yuna nguvu ya kuweza kustahimili mambo mengi. Ndio sababu Biblia inasema tukaweze kuwaheshimu kiakili, tuwaheshimu sana kwa sababu hawana nguvu kama sisi. Kwa hivyo wakati mwanaume unarusha maneno kwa mke wako, yale maneno unarusha kwa mke wako, wacha nikwambie, ikileta kughadhabika kwake, maombi zenu hayataweza kufika kwa Mungu, hayatafika. Kwa hivyo ni vyema mtazamaji, Uelewe kwamba katika familia, ili tuweze kusimamisha ndoa zetu na boma zetu zikaweze kusimama, itatupindi sisi kuheshimu wale ambao tunastahili kuheshimu. Si heshima ile ambaye watu wanasema ya kwamba umekariwa. Ni vipi unasema namna hiyo, mtazamaji? Haiwezekani. Unapaswa kuwa kielelezo, unapaswa kuwa kiongozi, na kama ni kuongoza, lazima ukaweze kuonyesha mke wako ya kwamba mimi nakushauri hivi na hivi na hivi, kwa sababu pia nami nafanya hivi na hivi na hivi. Mambo mengine wacha kumwekelea kwa sababu hataweza. Kwa nini Mungu hakuweza kuwachagua wale wanawake wakaweza kuwa viongozi pale kanisani? Maana najua kwamba hawana nguvu, hawana zile nguvu za kuweza kustahimili yale mambo mwanaume anakumbana naye. Tafadhali wacha tusije tukafanya maombi zetu zakafungiwe, yakose kufika kwa Papa. Kwa hivyo hawana nguvu. Mstari wa 9 inasema hivi. Okay, nikimalizia inasema hiyo hiyo tu, inasema kwa sababu wake zetu ni warithi pamoja nasi, na kwa sababu ya maombi yetu isije ikafungiwa. Na neno la mwisho ni ili muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikifu, wanyenyekevu. Hiyo itakuwa kwa mboma, ili maombi yetu yaweze kufika kwa Mungu. Itatupindi. Kuna mambo itakupindi ufanye, kuna mambo itanipindi nifanye, ili boma ikaweze kusimama. Na nilikwambia boma zinasambaratika kwa sababu moja tu, kwa sababu watu wengi kabisa hawataki kujishusha na kujinyenyekeza. Maana mwanaume akiona mahali anaongozwa, ama mwanamke amesema jambo, mke wako amesema jambo, na ile jambo wewe si wewe umesema, unakuta ya kwamba mwanaume anaona ya kwamba haipaswi, hata kama ni jambo zuri anaifutilia mbali. Kwa nini usiangalie? Wakati Ibrahim alipokuwa pale na akosa mtoto, si unaona alipopata mtoto akaakaa, Mungu akaona ya kwamba yule mtoto si mwenye atarithi, na bibi yake akaweza kuwa na ile nuru ya kuona ya kwamba atarithi. Sara aliambia Ibrahimu ya kwamba fukuza huyu kijana na mama yake waende. Ibrahimu aliona kana kwamba si vizuri, si vyema. Biblia inasema Mungu akanena na Ibrahimu akamwambia, venye unasikia mkeo anakuambia fanya hivyo, inastahili, maana huyu sio ile mbegu ya ahadi iliyosema. Mtazamaji, si ati unatawaliwa, lakini kuna ile hali ya kumsikiza ili yale maombi yenu mnayoyaomba yasije yakafungiwa. Unaposikiliza utaweza kutatua kwa urahisi. Kwa hivyo ni vyema kuwa na familia na jamii ambaye itakuwa nzuri. Mimi nikiwa mwanaume, kama nitaweza kutembea katika ile njia inayofaa. Kwa hivyo boma zetu zitasimama kama tutatembea kwa ile njia inayofaa. Watu wasiolipa mabaya kwa mabaya, au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hao ndio mlioitiwa ili mrithi baraka. Sisi si watu wa kulaumiana. Jambo likitendeka ni wewe umefanya, jambo likitendeka ni wewe umefanya. Tusio watu wa kulaumiana, tuwe watu wa kubarikiana. Bariki familia yako, bariki mke wako, bariki watoto wako. Wacha uwe mtu wa kubarikiana, ili ile mboma ikaweze kusimama vizuri. Nayo mambo tukiyatekeleza na tuyafanye, kesho yetu yatakuwa nzuri na sisi wenyewe tutafurahia sana. Mtazamaji, ni vyema kuangalia yale mambo ambaye ni mazuri yanayoweza kupendeza Mungu naweza kufika mahali ambapo Mungu anataka tufike. Hebu niruhusie nisome kitabu cha Zaburi 119 165 kidogo. Zaburi 119 165 kidogo. Tusikie haya maandiko yanasema namna gani. 119 165.
Ni andiko moja tu nataka nisome kidogo nikipita ili tuweze kusikia vile maandiko Biblia inavyosema. Hii sauti ya Mungu inatufaa sana sisi. 165 ndio inasema hivi: wanao, inasema hivi 119 165, wanao amani nyingi waipendayo sheria yako, wala hawana la kuwakwaza, hawana la kuwakwaza, hawana jambo la kuwakwaza. Kama wewe uko na ule upendo, utaweza kuzikisa yale umeambiwa na utakwazika. Upendo kwani ni nini? Mtu anapopendwa anasikia raha mwilini mwake. Kwa hivyo kama kuna upendo pale, hakuna kukwazika. Hakuna vile utasema ya kwamba mke wako amekwambia haya mambo na katika ile hali ya kukwambia amekukalia. Kama kuna upendo pale, huwezi kuona ya kwamba kuna kukaliwa, kwa sababu ni ile hali ya kuwa kuna upendo pale kwa ile jamii na familia. Kuna mambo mengi sana unaweza fanya pale nyumbani kwa jamii yako kwa sababu ya ule upendo. Maana wewe sasa lazima ikupindi uwe mtu wa kubariki ile familia na kuwa kielelezo kwa ile familia yako. Basi wacha nisome kitabu ambacho kinanishangaza wakati mwingine. Juu maandiko yanasema kwa wingi kuhusu yale mambo pengine tunasikia wakati mwingine na tusukuma yanatusukuma yanatusukuma. Kitabu cha hiyo Wakolosai 3 na mstari wa 18 inasema namna hii, inasema namna hii mtazamaji. Haya mambo yanaenda vizuri sana. Inasema, ninyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana. Wanawake itawapindi pia waonyeshe utiifu dhidi yao kwa sababu ya wale ambao wanaita wame zao. Itawapindi pia waonyeshe ya kwamba utiifu. Kwa hivyo mwanamke ni vyema kuelewa kwamba yeye amewekwa pale awe mtu wa kutii na kuambiwa fanya hivi anafanya. Si vizuri sana mwanamke, mke wako, wakati mwanaume anakuelezea jambo unakanusha. Ni vyema kufanya lile jambo, halafu kama kuna jambo lingine liko juu uulizie, na hapa je, ingekuwaje ama nifanye nini? Maana Mungu ndiye aliweza kuweka uongozi katika mwanaume. Mwanaume aliwekwa uongozi ndani yake ili awe kiongozi. So wakati mwanamke anapokataa kutii ama ule uongozi, pasi anakataa pia ile sheria ama ile amri ameweza kuwekewa na Mungu katika familia yake. Ni vizuri sana kuelewa jambo hili ya kwamba pia waume wanapaswa kutii. Biblia unaposoma ikiendelea inasema ya kwamba kitabu cha 5:22 ya kwamba kama vile unavyotii, Waefeso 5:22, kama vile unavyotii Masihi pia ukaweze kumtii Bwanako. Hivyo ni kumaanishaje? Yaani kiakili zako unaelewa ya kwamba huyu ndiye kiongozi wangu aliyewekwa karibu. Lakini hapa ningetaka kusema hivi ili watu waelewe. Watu wanachukua haya maandiko hata kama ni wanaume, wanataka kuongoza wanawake kwa ile njia ambaye haifai. Hapa ni kutii watu wote wakiwa katika Mungu. Ni kwa sababu kama mwanaume hayuko katika Mungu, kutii kwa mwanaume mke kwake kutakuwa na kufarakana kwingi sana, kwa sababu unaweza kuwa wewe mwanaume umeweka mbaa unauza pombe, na si vibaya juu ni biashara yako, juu haujaamini. Mwanamke ama bibi yako ameamini, pale katika ile hali ya kumwambia atii, Utamwambia pia kaweze kwenda kuuza pombe, mtafarakana sana, kwa sababu yeye atakwambia sitaweza. Utaona kana kwamba anakataa kukutii. Si hivyo. Mungu anataka watu wao watiifu wakiwa ndani yake. Kwa hivyo kuna kuchukua hatua ya kuelewa ya kwamba mimi niko katika Mungu, nikitii bwanangu na ako katika Mungu, ameamini, ule utiifu hautakuwa na dosari, hautakuwa na kufinyiliwa. Ni utiifu ambao hata Mungu akiwa mbinguni anatazama na kuona ya kwamba unastahili. Kwa maana hakuna vile mwanaume ambaye ameamini anaweza kuambia mke wake amtii kwa lile jambo ambalo litafanya roho ya Mungu ikasirike. Haiwezekani. Utakuta ya kwamba anamwambia tembea katika hizi njia kwa sababu inastahili kwa mwanamke ambaye ameamini. Pitia katika hizi njia kama mwanamke ambaye anamjua Mungu. Kwa hivyo mume wako hawezi kukwambia nitii, lakini unanitii katika zile njia ambazo hazifai. Haiwezekani, mtazamaji. Yeah? Unaimbia mtu pesa, unaambia mke wako ficha hizi na usiambie mtu. Sasa ukisema ya kwamba hakutii katika yale mambo, ile mboma haitakuwa mboma. Ile mboma hata kama yule mwanamke alikuwa ameamini na ameanza yale mambo, ile mboma itaisha na hakuna baraka mtapokea. Kwa hivyo huyu mwanamke ambaye ameokoka, yeye ni nuru, na Biblia inasema maana yeye ni nuru, hawezi kutembea katika giza, kumaanisha kwamba kama kuna mambo mme anafanya ambaye inamkasirisha Mungu, hawezi kuelewana na kutembea pamoja na mke wake kiroho ama kiakili. Haitawezekana. So hapa tunapoambiwa verse namba 18 ya kwamba nanyi wake watiini waume zenu kama ipendezavyo katika Bwana, si ati ni nje ya Bwana. Na watu wengi unakuta ya kwamba wanataka kusema ni tii venye nakwambia, na yule mwanamume hajaamini, na yale mambo anasema kwa mwanamke wake ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Itakupindi itanipindi niweze kuongoza mke wangu katika ile njia ambao kwa Bwana inafaa, kwa Bwana inafaa. Si eti niambie Bwana mke wangu anitii na zile njia ambazo namwambia atii ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Hilo jambo halitaweza kuwa pale. Mtazamaji, ni vyema. Kwa hivyo maandiko ni mengi sana tunaweza soma kuonyesha utiifu. Ni mengi na najua unajua. Nimekwambia ukisoma Waefeso 5 kuanzia 22 inaonyesha vile mwanamke anastahili kutii mwanamume kama vile anavyotii Masihi. Hivyo ndivyo inasema. Naye mwanamume anaambiwa apende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, kama vile Masihi alivyopenda kanisa akajitoa kwa sababu yake. Upendo uko namna hiyo. Na ni kweli hiyo ni Waefeso mlango wa 5 na mstari wa 22 hadi 24 inasema hivyo. Sisomi yale maandiko, maana kando na yale maandiko kuna kitu nilikuwa nataka ushike ya kwamba katika ile hali ya kutii ni katika Bwana. Mtoto wako unayemfundisha, wacha nisome kitabu cha Waefeso. Waefeso ni 6 na mstari wa kwanza inasema namna gani pia? Kwa haraka sana nimekwambia uwe ni uyaradhi kwa sababu kazi ya Bwana ni nyingi. Unatembea pande hii, unatembea pande hii na unangojewa kila mahali ili ukaweze kutekeleza zile jukumu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Waefeso 5. Nasema hivi, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana. Si unaona? Ni katika Bwana. Kwa hivyo mtazamaji, mke akutii katika Bwana, mume atii aheshimu mke katika Bwana, watoto waheshimu wazazi wao katika Bwana, si nje ya Bwana. Na ikiwa sasa ni katika Bwana, mtazamaji, mtoto, mume na baba na mama wote, ni lazima sasa tuweze kuelewa ni njia ipi pia tunapaswa kutembea naye ili tuweze kuonyesha ule ushikamano wetu pale nyumbani. Mtazamaji, iko hivyo na itatubidi sana mtazamaji wangu tuweze kutembea katika zile njia. Asante. Sasa wacha nikwambie kitu kimoja. Wanaume kama si ndio kielelezo, kuna mambo tunaenda tunakosea sana. Maana hatujui kama tunakosea, lakini ya kwamba tunakosea wakati mwingine juu sisi ni wanaume. Wacha wakati wote tunapotaka kuonyesha watoto wetu njia ya kutembea, wacha iwe ni katika Bwana.
Ni njia ambaye inampendeza Bwana. Kama ni wake zetu ambaye tunashauri kufanya jambo na kuwakanusha wasifanye jambo fulani, wacha tu iwe ni ile njia ambaye itampendeza Bwana. Wacha iwe namna hiyo, mtazamaji wangu. Kwa njia zote zile, wacha ziwe ni zile njia ambazo zitampendeza Bwana. Maana Biblia inasema giza na nuru hasina uhusiano. Na pale mwanzo ulikuwa giza, Mungu akatia nuru ndani yako, mwanawe akamtia ndani yako, ukawa nuru, ukaondolewa giza, ukaanza kuwa mtu wa kutembea na mwanga. Itakuwaje basi utembee katika giza? Itakupindi uwe mwanga. Ndiposa Biblia inasema ya kwamba hata wanawake wengine, kitabu cha Petro wa kwanza 3 na mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema wanawake wengine wanaweza badilisha waume zao kwa matendo yao, kwa matendo yao, kuwabadilisha kwa matendo yao. Hata pasipo kuhubiriwa, matendo yao, kwa sababu ni matendo ya kiungu ambayo unayotenda mpaka mume wako hata kama hajaamini anavutiwa pale. Unakuta ya kwamba ile nyumba hata mume wako kama hajaamini inasimama. Kama wewe mume umeamini na mke wako hajaamini, kuna matendo ambayo unaweza onyesha pale mpaka mke wako aamini. Leo mambo yameonekana kwa familia nyingi sana. Kuelewa ya kwamba venye taonyesha mke wangu ni katika Bwana, venye taambia mke wangu ni katika Bwana, na boma zinasimama nyingi sana. Nimekwambia ni Petro wa kwanza 3 na mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema namna hii. Inasema namna hii, Petro wa kwanza 3 na mstari wa kwanza na wa pili inasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wafutwe kwa matendo kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Nirudie tena, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutiwe kwa matendo, wavutiwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Si neno limehubiriwa wale waume, lakini wameamini kwa matendo. Upande wa wanaume vile vile, nikisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, ukitaka kusoma Wakorintho wa kwanza 7 na mstari wa 12, 13, 14 hadi 15, inaonyesha kwamba pia wanaume, matendo yako inaweza kufanya mwanamke ama bibi yako aamini. Hayo mambo yote yako pale. Kwa hivyo kuna matendo yale ambao yanaonyesha kwamba ni ya Bwana, kwa sababu wewe unaonyesha vile Bwana anavyopenda. Bwana apewe sifa. Nafurahi sana kwako wewe mtazamaji ambaye uko na familia, kwako wewe kijana ambaye uko na mzazi, unaambiwa utii mzazi katika Bwana. Sasa kuna jambo lingine niliona nikaona ya kwamba hili jambo nalo halifai, kwa sababu unakuta nasi wanaume tumezoea sana wakati tumepikiwa ugali pale nyumbani, tunapoenda kuketi kwa meza tukule, tuko na binti zetu pale, wasichana wetu ambaye ni wakubwa, tuko na hata wale wadogo, tuko na hivyo. Unaketi pale kwa meza, umekula ugali, umeshiba vizuri, na ni vizuri juu umepikiwa. Lakini unapokula unakuta ya kwamba unaondoa ile nguo yako ya juu, unabaki na kale kavesti, unakaa tu kama uko uchi. Mtazamaji, ile picha ambayo unaonyesha pale, hiyo naona ya kwamba si picha nzuri kwa familia. Ni vyema wewe mwanaume uweze kuelewa ya kwamba hii nguo, hii vesti yangu napaswa kuifua nikiwa wapi? Ni wapi napaswa kutoa ile nguo ya juu nikiwa? Sasa kama inakuwa namna hiyo, unaenda umekula, unavaa kinyaza we mwanaume na ile vesti, unakaa pale kwa kiti, unachukua remote, unaanza kucheza pale, unaanza kuona televisheni vizuri. Ni vizuri, lakini hebu angalia ile picha unaoonyesha familia yako. Ile picha si nzuri.
Ile picha si nzuri, na hiyo picha ndio imefanya hata wasichana wetu sasa hivi wafikie kile kiwango. Enda huko nje uone ya kwamba hata wasichana wetu wamefikia kiwango ya kwamba wameanza kutembea na vinyaza hapa na pale, na hawaoni haya wala aibu. Hakuna vile mwanadada msichana anaweza vaa kinyaza hapa pasipokuwa kuna mahali aliona, kwa sababu wewe mzee na wewe ulikosea pale, ukakosa kuelewa ya kwamba kuna nguo ambazo si za pale mezani, si kwa sababu umekula ugali umeshiba. Sio hivyo. Tafadhali wacha hiyo vesti, wacha hiyo kinyasa yako iwe kama uko naye, wacha itumikie mahali ambapo inastahili. Na sana sana unakuta ya kwamba unapoenda kuoga unatumia zile nguo, si vibaya, ni vizuri, lakini hebu angalia hata wanaume wengine wanaenda bathroom, wanaoga, wanavaa kile kinyasa, zile vesti, wanapitia tu kwa wasichana wao, kwa vijana wao, watoto wao, wanapitia pale tu. Ile picha inaonyesha kwamba haifai. Yule msichana akikomaa atavaa zile nguo, yule kijana wako akikomaa atavaa zile nguo, na wewe hautakuwa na uwezo wa kumrudisha, hautakuwa na uwezo. Hebu angalia wamama, hata nanyi mmeanguka sana upande mwingine. Inakuwaje unataka kwenda bathroom? Hebu angalia, ulikuwa umevaa vizuri, lakini wakati wa kwenda bathroom unachukua tu towel peke yake, unaenda nje kwa plot ambaye ni ya 100 feet mahali bathroom iko mwisho, na yuko nyumba ya kwanza. Unatoka hapo mlango wa kwanza, yani mlango wa sapa pale kwa plot wa mwisho, unaingia bathroom, unatoka pale kuwa tu na tiles imefika tu nusu kwa hapa ulikuwa umevaa vizuri, lakini sasa ile picha umeonyesha imesambaratisha kila kitu. Unaingia kwa nyumba na kaa na ile tiles. Si vizuri towel kuwa ya kutembea kwa mbele na unatembea mbele za watu, si vizuri, si vizuri. Wewe ndio unatufundisha ya kwamba kuna nguo zinaitwa night dress. Na zile zinaitwa night dress, naamini ya kwamba si nguo ambazo unaweza tembea nazo sokoni. Kwa nini utembei nazo sokoni? Tazamaji, ni vizuri uone ya kwamba ile nguo mahali unatolea si mahali ambapo panastahili. Kama hauwezi kutembea na ile nguo sokoni, kwa nini pale kwa plot unachukua towel, unajifunika, we unatembea pale, unaoga, unatembea tena ukijifunika nusu tu, unaenda kwa nyumba? Kwa nini inakuwa namna hiyo na uko na nguo zingine? Wacha ile towel iwe ni ya kujibanguza. Kuna zile nguo unapaswa kuvaa, alafu uende nazo. Biblia inasema kwenye kitabu napoenda kumalizia kwamba kwa wale kitabu waliotutangulia, kitabu cha Nehemia mlango wa 4, Nehemia mlango wa 4, wacha nisome lile andiko nikiendelea kumalizia. Nehemia mlango wa 4 na mstari wa 23. Wacha nione kama ni hapo. Chapter 4 verse 23. Wacha nione kama ni hapo, nisikie venye inavyosema. Inasema namna gani? Inasema namna hii. Mfalme anasema hivi: basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukufua nguo zetu hata mmoja. Hatukufua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Hakuna mtu alifua nguo zake, mtazamaji. Hawa watu hakuna mtu aliweza kufua nguo zake. Hawa maji ya kuoga walikuwa naendea wakiwa na silaha zao, na hakuna mtu alikuwa anafua nguo zake. Walikuwa nafua tu wakioga, wakati wa kuoga, wakati wa bathroom wanafua nguo zao wakati huo. Mtazamaji, kwani wewe unataka tuige akina nani? Si vizuri kufua nguo zako kila wakati. Wewe unapaswa kuwa kielelezo kwa familia yako ili wakaweza kusimama vizuri. Kwa kweli, ukitaka kuamini zile nguo ziko na jambo ambalo linaonekana ya kwamba alivai, hebu tuone mwana wa Mungu wakati Masihi Yesu alipoona Masihi aliamini, Petro alipoona Masihi, kaona Yesu ya kwamba amewakaribia na akamtambua ya kwamba ni yeye. Petero alikuwa amefua nguo yake ya juu, Alipoona mwana wa Mungu alifanya nini? Kitabu cha Yohana mlango wa 21 na mstari wa 7. Hebu tusome ili uone ya kwamba haifai, mtazamaji wangu. Nimesema kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 21 na mstari wake wa 7 inasema namna hii. Mstari wa 7. Okay, mstari wa 7 yasema namna hii. Yasema namna hii. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia ya kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Kwa nini Petro alijifunga nguo zake na kujirusha pale baharini? Biblia inasema kwa sababu alikuwa uchi. Kwa hivyo Masihi apendezwi na wale wanakaa uchi, wakiwa si kuoga wanaoga, wakiwa hawako bedroom, wakiwa mbele za watu wengine. Haifai hiyo jambo. Mtazamaji, familia zitasimama kama nasi taweza kuwa tukisimamisha katika Bwana. Bwana Mungu akubariki sana, kutendea yaliyo mema. Mungu akitujalia taweza kupekua mengi, na Bwana akubariki sana, akutendee yaliyo mema. Asante sana. Thank you. Thank you.